Kwamba shida kubwa si kwa Yanga, shida kubwa ni mwanzo wa mkataba ambao mchezaji anaingia na club. Katika kureview mkataba ambao ana sign na klabu, inambidi mchezaji yeye agundue kwamba kuna wakati klabu sitoitaka au kuna wakati klabu sitotamani kuwepo katika hii nafasi na nitatamani kwenda kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo katika vipengele ambavyo natakiwa kuviweka, lazima niweke katika kipengele kimojawapo cha mimi kuvunja mkataba endapo sitoridhishwa hata mimi mwenyewe binafsi kuendelea kuwepo katika hii klabu, si mpaka klabu nyingine iweze kunihitaji. Ukifuatilia barua ambayo imeandikwa siku ya jana kumwambia Feisal aweze kurejea, kuna kipengele ambacho katika hiyo barua kuna paragraph inaeleza kwamba Feisal anatakiwa arejee, sawa, jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, wanaweza kufanya makubaliano. Jambo la tatu, kama kuna timu nyingine inataka kuja kumnunua Feisal, inatakiwa ije iwasiliane na club. Lakini hakuna kipengele ambacho kinamruhusu Feisal yeye kama Feisal yeye mwenyewe binafsi avunje mkataba.
Ah.
Alert ya kwanza nakuja, nimeshakuelewa unapotaka kwenda. Alert ya kwanza ambayo ipo kwa club inamtaka mchezaji haje na mhusika ambaye anatakiwa kwenda kumchukua, lakini alert ambayo inatengenezewa room, hakuna klabu sasa hivi ambayo inaweza kujipeleka, kwa sababu huo ni mtego. Katika mtego ambao klabu yoyote haitakiwi kuingia ni kujipeleka sasa hivi kuingia kwamba sisi tunamhitaji Feisal, kwa sababu wakijiingiza kwenye huo mtego, FIFA hairuhusu sawa mchezaji ambaye yupo kwenye klabu nyingine kujihusisha naye wakati mkataba wake haujafika chini ya miezi 6. Kwa hiyo hapa ataonekana huyu mtu mwingine ameenda, ambaye ni klabu nyingine tofauti na Yanga, ameenda kubuguzi na kuingilia mikakati ambayo si rafiki kwa FIFA, ambayo FIFA hawahitaji.